Egypt, Cairo, where Lukman Mahmoud is on standby. Of course, the AFCON Under-20, that's African Cup of Nations Under-20 finals went down last night, and we have a new winner in South Africa. Lukman, hujambo, hali gani jijini Cairo? Najua ulifuatilia kwa karibu fainali ya jana usiku, labda tueleze mambo yalikuwa namna gani?
Naam, asante sana Isaac Swila na kikosi kizima pale ndani ya studio. Bila shaka tumekuwa hapa Cairo tangu mechi ya ufunguzi mpaka jana ambapo fainali zimeweza kutamatika hapa katika michuano ile ya AFCON Under 20, na bila shaka Afrika Kusini ama South Africa ndio ambao wameweza kunyakua ubingwa huo kwa mara yao ya kwanza. Hili likiwa inaingiza matumaini pia kwetu kama Kenya kwamba hakuna ambalo haliwezekani, lolote lile linawezekana iwapo tu, lakini tutakuwa na ile mipangilio ambayo ni mwafaka na ile ambayo inahitajika ili kuweza kufika pale ambapo wenzetu wameweza kufika. Afrika Kusini hii ni mara yao ya pili wanacheza katika fainali. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1997 ambapo kwa sasa kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy wakati huo ndio alikuwa nahodha katika kikosi hicho wakicheza katika under 20. Kwa hivyo pia vile vile waliweza kulipa kisasi, walikuwa wamefungwa na Morocco katika fainali hiyo ya 1997. Kwa hivyo jana ilikuwa muda mwafaka kwao kuweza kulipa kisasi, lakini tangu wakati huo hadi huu ni kwamba walijipanga, wakaweka mikakati, wakajiandaa vizuri mpaka pale ambapo wameweza kufika. Kwa hivyo hili pia linaingiza matumaini kwetu kama Kenya kwamba iwapo tutaweka mikakati kabambe, bila shaka hakuna ambalo haliwezekani katika soka.
Kwa mtazamo wako, timu zote zimenyakua tikiti ya kuelekea kombe la dunia, labda matarajio yako ni yepi katika kombe la dunia? Afrika yaweza kung'aa ukitazama vile Afrika Kusini, Nigeria na bila shaka Morocco walicheza mechi zao?
Kiujumla nadhani bado kuna takriban miezi mitatu, maanake kombe la dunia litakuwa linaanza mwishoni mwa mwezi Septemba kule nchini Chile. Timu nne ambazo zimefika pale zilipofika, kama tulivyoweza kueleza katika taarifa ile ya awali, ni timu ambazo zimeinvest sana katika mchezo huu wa soka. Kwa hivyo haimaanishi kwamba ni bahati walikuwa nayo, hapana, ni kwamba waliwekeza na matokeo yake ndio hayo ambayo tumeona. Ukianza na Afrika Kusini, kando na kuandaa kombe la dunia, nimekuambia walicheza fainali ya 1997 wakajipanga toka hapo, na kocha wa kikosi hicho cha South Africa kwamba shirikisho lao limeinvest sana kwa youth football. Maanake anasema kikosi hichi kilichocheza katika fainali ni wachezaji ambao takriban wote wanacheza katika ligi kuu ya nchini mwao kule PSL, kando na goalkeeper ambaye anacheza nchini Ureno, wengine wote wanacheza katika ligi. Anasema wengi walikuwa wanawekwa benchi, lakini baada ya wao kuonekana katika under 20 vilabu vyao vikaweza kuwapa nafasi. Nadhani hilo pia linaanza kudhihirika nyumbani. Umeona juzi tu Humphrey Aroko ambaye amerudi kutoka hapa AFCON aliweza kuisaidia Kariobangi Sharks kuilaza KCB ambayo pia ilikuwa na kina Mansur Okwaro na wengine. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linaonyesha kwamba soka ya vijana inaweza kukuza zaidi katika soka ile ambayo ni kuu. Kwa hivyo kocha anasema investment yao kwa youth football imesaidia. Nenda Morocco, angalia Morocco kwa sasa wachezaji wao takriban asilimia 80 wanacheza katika ligi za professional barani Ulaya. Ukija kwa Misri pia takriban wachezaji wote wanacheza katika ligi kuu, lakini vilabu ambavyo vinaeleweka kama huyu aliyefunga bao la jana la ushindi kwa Afrika Kusini anatarajiwa kucheza katika fainali za Champions League ya Afrika na kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hivyo hili linakuonyesha atarudi hapa baada ya wiki moja tu, atakuwa anacheza dhidi ya Pyramids katika fainali. Umesikia Zita akizungumzia Pyramids, moja kati ya timu ambazo zimewekeza sana hapa nchini Misri.
Lukman, kabla sijakuacha, labda tupe mtazamo, maisha yako jijini Cairo imekuwa namna gani? Sijui umekuwa na changamoto ya lugha, labda chakula, tupe taswira halisi.
Cairo kikweli hakuna tofauti kubwa na nyumbani, alafu uzuri ni kwamba Wakenya ni wengi, very friendly. Tuliambiwa kuna Wakenya takriban 5,000 Misri, sio Cairo pekee, Misri yote kuanzia Alexandria hadi Ismailia, lakini hapa Cairo ndio jiji kuu na ambapo wengi wapo. Kwa hivyo maisha hapa yamekuwa nafuu. Ukija katika upande wa vyakula tumejipikia huku, sio kama kule tulikuwa. Huku unakula chochote kile ambacho unakula nyumbani, hapa pia unakula. Pia tukifika majira yalikuwa yamebadili, kwa hivyo tuko sawa majira ya nyumbani na hapa kuna tofauti ya saa moja, lakini Muda tu tulipofika pia season ikawa imechange, kwa hivyo ikawa ni nafuu pia na inapokuja katika kupanga kazi. Kwa hivyo kiujumla lugha nashukuru, Kiarabu kidogo kinapanda, tuligusagusa kidogo. Kwa hivyo nimekuwa na msaada mkubwa kwa wenzangu ambao nimekuwa nao hapa, hata kama ni ile ya kuomba maji ile, lakini tunaeleweka angalau kidogo naeleweka. Kwa hivyo haijakuwa ngumu. Tukimalizia tu, kuna msemo juzi tukiwa tunacheza, unajua mwanaspoti ni mwanaspoti, tulienda kucheza mahali mpira ni center tu. Kitu kimoja tu nikigusa kabla ya kusema huo msemo ambao nilikuwa nataka kusema, vilabu vyetu vina mengi ya kujifunza kutoka hapa Misri. Umesikia Zita amezungumzia, haturuhusiwi hata kuingia viwanja vyao, Al Ahly, Pyramids, yani unahitaji wanasema wenyewe wana media partners ambao lazima upitie kwao na huenda ukalipa pia kuweza kuwafanyia mahojiano. Kwa hivyo hii inakuonyesha namna gani vilabu vyao vimepiga hatua. Kila timu ina kama vile umesikia Mbaraki Sports Club, kila timu ina yake mahali, mkahawa, viwanja vya mazoezi, michezo yote kiujumla.
Naam.
Kwa hivyo I think tuna safari ndefu kwa vilabu vyetu kuweza kufika hapa ambapo vitafika.
Yes.
Tusione kwamba tunapigwa tu kwenye Champions League Confederation, lakini mwisho wa siku watu wameinvest, ndio maana wakaweza kupata matokeo. Kwa hivyo msemo ambao ulikuwa unausema ulikuwa umeandikwa Kiarabu, unasema ariadha bila akhlaq kashajara bila, yani sports without discipline is like a tree without leaves. Kwa hivyo hiyo ni mfano mmoja ambao nimeweza kuusoma kutoka hapa, nadhani nyumbani pia utatusaidia pakubwa.
Absolutely. Absolutely.
Asante Swedi.
Asante sana Lukman Mahmud, huyo ni mwanahabari mwenza akijiunga nasi moja kwa moja kutoka jijini Cairo nchini Misri. Tunakutakia kila laheri unaporejea nyumbani na hakikisha kwamba unamletea Bi Jimoi zawadi hapa Nairobi.
Anasema hajalala.
Now let's shift gears a little bit and we go to the